Fanya mkutano wetu na wenzetu ambayo wamekuja na hakuna vurugu imekuwa hapa. Sisi wote tumesikizana kwa kauli moja. Wale ambao wanatumia vijana wetu vibaya, leo tumesema enough is enough. Timu ambayo ilikuwa site ingine na hii timu yote tumekubaliana tutafanyia kazi kwa pamoja, na hakuna kiongozi yeyote ambaye tumetoa kwa hiyo list yenye tulitangaza. Wale tuliweka watabaki interim. Kunao viongozi wetu pia inafaa tufanye nao kazi. Ikifika hiyo Wednesday, kama tumekubaliana vizuri, tena tutapanga kila mtu, lakini hakuna mtu tumeweka nje. Sisi wana UDA hatuna adui yeyote. Kila mwanachama ya UDA tunaenda kutembea na yeye, tunaenda kufanya na yeye kazi.
Ni chama cha demokrasia. Ndiyo maana tumesema ya kwamba kama kuna watu walio na mapendekezo tofauti na yale ambayo wanachama wa chama cha UDA walikaa wakatoa, tutawasikiza na kisha tuone vile tunasonga mbele na hao. Lakini yale ambayo tumesema hatutaruhusu ni kwamba kuanzwe kuleta vurugu katika chama cha UDA, ikiwa ni katika ngazi ya sub county au constituency au ni katika ngazi ya county. We will not tolerate any form of violence whatsoever, kwa sababu chama cha UDA ni chama tawala na ni chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais.
Vyama zingine zifikirie UDA haiko Bungoma, na tunataka kutoa hiyo notion kwa president ati kuna mtu mwingine anaweza sukuma upate kitu yoyote hapa. UDA tuko na tumeambiwa rais unakuja Bungoma. Ile siku unakuja Bungoma, mara hii rais, tunataka tukutane na wewe. Mara hii rais, tunaomba na hatutapitia kwa mtu yoyote. Tunakuambia rais, tunataka tukutane na wewe. Na mimi nashukuru wale interim wenye wako wenye tulichagua because they are planning also for us to meet with the president. Na hiyo sisi tunawashukuru.